Roho ya pili ambayo tunaiona hapa ni roho ya mauti, na hiyo ni roho kamili kabisa ya nani? Ya shetani. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Amen. Ndio kazi ya mwizi. Na huyo mwizi ni nani? Ni shetani. Kila baada ya miaka mitatu mnazika. Kila baada ya miaka mitatu mnazika. Alafu nyinyi mnaona kawaida tu. Sawa bwana, nitoka nyumbani bwana kumzika mjomba bwana. Lakini mwaka juzi kama ulienda, mwaka juzi ilikuwa ni shangazi bwana, shangazi mwaka juzi. Shangazi mwaka juzi, Alafu mwaka huu mjomba. Baada ya miaka mitatu mama, baada ya miaka mitatu baba, baada ya miaka mitatu mtoto, baada ya miaka mitatu nani? Ni roho ya mauti inaendelea kutafuna kwa siri. Kwa siri. Wewe unaona kawaida tu. Angalia, kaa kwenye familia, fanya tathmini. Kila baada ya muda gani mnazika? Kila baada ya muda mnashangaa mjomba ameanguka, kaka mtoto wa shangazi ameanguka, nani ameanguka, nani ameanguka, nani ameanguka. Hiyo sio kawaida. Kwa hiyo kuna mauti hii ya kawaida ya watu kufa, lakini kuna mauti ya vitu kufa. Kila biashara ukifanya inakufa, kila unalojaribu kufanya linakufa, kila kazi unayopata unafukuzwa. Niwahi kutana na mtu mmoja ananiambia, huyu bwana ana bahati sana ya kupata kazi, anaajiriwa kwenye makampuni makubwa, nahisi kama ni engineer. Haya makampuni ya simu, Airtel, Vodacom, si wapi, yaani anacheza Voda, Tigo, si Airtel na nini, lakini akienda ikizidi sana ni miezi mitatu na mshahara mkubwa, miezi mitatu minne amefukuzwa kazi. Kinachofukuzia kazi nini? Pombe. Alafu akipigiwa sasa, nyi wapumbavu msinisumbue mimi bwana. Yaani mtu kwa ajili anakulipa milioni 5. Hapo anakuambia bwana, mbona sikuona? Niletee hizo mimi wewe. Pombe. Kwa hiyo ziko roho zinatenda kazi ndani ya familia. Roho ya mauti inaua vitu, inaua maono, inaua kusudi, inaua mawazo, inaua ubunifu, inaua kila kitu. Yaani hata ungelinunua bodaboda ungesema ufanyie biashara, watakuibia. Lazima watakuibia. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo roho iko inatafuna taratibu. Na kwa sababu ni roho haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Haionekani. Wewe unaona ni kitu cha kawaida tu. Kinunua gari lazima lipate ajali liharibike. Ukifungua biashara, eza watakudhulumu au utatokea uwezo watavunja, wataiba, itakufa. Kwa nini? Kwa sababu iko hiyo roho ya mauti, roho inayoua kila kitu.